Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil awwalina wal akhirina wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah, salata wa salaman daimaini bidawami mulki llah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia katika usiku wa leo hadhara kama hii tukajumuika tukafurahika, kwa kweli ni neema kubwa ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin, wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Hili ni jambo si la kawaida. Kama isingelikuwa ni tawfiki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusingeweza jambo kama hili, na taufiki ni jambo gumu na ni jambo la nadra, ni kama surprise. Na ndio maana kwenye Qur'ani imekuja aya hii mara moja, wa tawfiqi illa billah. Aya zote mashafu nzima imekuja mara moja, kwa maana jambo la kheri huwa ni bahati kupatikana. Mwenyezi Mungu na Qur'ani atuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujamtuma Muhammad, hatujakutuma wewe mtume, tumekutuma uwe ni rehema kwa ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, kiasi kwamba wanyama mpaka mimea, asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa na dini, mwenye kuwa na dini, rahmatan lil alamin. Mtume ni rehema, ni mwenye huruma kwa kila kiumbe, kwa kila kitu ambacho unakifahamu wewe. Hii aya ukiangalia inapatikana kwenye sura ya manabii. Allah ameiandaa aya hii moja akaitia ndani ya sura ya mitume na manabii al-anbiya, na manabii wote amewataja na kazi zao na yale yaliyowasibu mabaya na mazuri. Lakini mwisho kabisa wajiuliza, ukisoma ile sura utajiuliza, mimi mtume wangu mbona simuoni, mbona hatajwi, mbona sioni habari zake? Subhanallah, hakutajwa habari za Firaun, za Abu Jahali aliyekuwa akimsumbua, hazijatajwa. Lakini utastaajabu anatajwa kwa fungo kubwa sana, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hii yatosha kwa Muislamu ukapata faida ukajifunza kupitia neno hilo. Hii aya iliposhuka Bi Halima, Halima Tusaadia, ndipo aliweza kuidhibitisha kauli hii. Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Baada ya mtume kutumwa akapata utume, Halima anasema mimi nimepata kustaajabu sana, mtume alikuwa na huruma sana kama aya inavyosema hii Qur'ani. Akaulizwa Halima, mtume alikuwa vipi? Akasema mtume, Mwenyezi Mungu amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mimi aliyemlea na kumnyonyesha mtume nimeshuhudia huruma yake toka akiwa mdogo. Subhanallah, wakashangaa watu. Akatoa history fupi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuelezea mtume maisha yake. Akasema mimi Halima na mume wangu tulikuwa ni watu mafukara, watu ambao hatuna hali, tuko hohi hahe. Lakini subhanallah, katika masiku mji wa Maka alitokea kiumbe aitwa Muhammad ibn Abdullah, akazaliwa. Tukasikia ilani, matangazo kama leo huku wasikia matangazo ya kazi, nafasi za kazi na za ajira. Tukasikia nafasi za kwenda kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapata utume. Halima anasema nilikuwa nimejifungua kijana muda ule, na mimi ni mwanamke, ni mzazi mkongwe na vijana wengine wakubwa zaidi ya huyu. Niliposikia ile habari na mimi nikaenda kwenye waliokwenda. Tulitoka kijijini watu tisa, watu tisa wakielekea Makkatul Mukarrama waende kupata interview, nani ampatie nyonyo mtume aweze kumlea na kumnyonyesha. Wanawake wote wamekimbia, wamewahi, walikuwa na hali nzuri ya kimaisha. Unajua shehe, ukiwa na familia nzuri na good life, wanasema Waingereza, watu wa Kenya hapa wamepata vizuri. Good life si ndio maana yake? Maisha mazuri. Hata mbuzi unayemfuga anakuwa mzuri, hata kuku. Wewe ukiwa bosi bosi na kuku anakuwa bosi bosi. Yaani hata wale kuku wa mtaani wa jirani ambaye hali yake hoi hai, utaona huyu kuku ni wa jirani wa yule, huyu kuku ni wa sehemu hii. Nakwambieni ukweli, tafuteni mazingira haya mfanye bahthi, mfanye research. Halima alikuwa ni fukara, anasema mimi ufukara wangu kwetu mpaka ngamia wangu niliyempanda kwenda Makkatul Mukarrama alikuwa hana nguvu, ni ngamia amekonda konda tu hajiwezi. Wale wenzangu ni watu wenye kujiweza, wana hali nzuri, ngamia wao wanakula mwendo, wanakata mbuga. Kwa hiyo Halima anasema nilikwenda na ngamia wangu mdogo mdogo, subhanallah, alhamdulillah, mpaka Makkatul Mukarrama. Nikakuta wale wenzangu wana mama tisa, Wameshafika muda mrefu, lakini kwa hikma ya Mtume sallama, yule mama Bi Amina na watu wengine wale Abdul Muttalib na wengine wakasema tumungoje. Aliwaliulizwa kuna mwingine hajafika, wakasema naam, tumemwacha mmoja ni Halima yuko kijijini bado hajafika. Wakasema basi tumungoje kusudi tupate interview tuone nani atakayekuwa amefaulu, basi amnyonyeshe. Interview ile sio ya makaratasi na kuangalia shahada, ni interview ya baina kwa baina, yaani wewe na mtume, mtume na wewe. Mwanamke anatoa ziwa lake, anapewa mtume, anampakata, anampa nyonyo. Mtume akilikubali umefaulu, akilikataa umefeli pale pale. Hakuna unafiki, sijui huyu bwana karonga kapita mlango wa mbele, sijui mlango wa nyuma, haipo. Tumsalie mtume. Na hii ndio ishara kwamba mtume toka azaliwe hakuwa na unafiki, maisha yake yote hayakuwa na longolongo, ni maisha yaliyokuwa yamenyooka. Tumsalie mtume. Halima akafika, wakaanza kwa safu walikujipanga, wanamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke wa kwanza anampokea, anatoa ziwa lake, mtume anapewa ziwa, mtume mdomo ameufunga, anamgeuzia huku, hakuna yalla khudh yalla, hakuna. Wa pili vile vile, wallahi ni mtihani. Wewe mwanamke maskini uende kufanya interview, kiumbe mtukufu kama huyo, utoe ziwa uone amelikataa, utajihisi ya Rabbi, mimi na mkosi gani? Subhanallah. Lakini sio mkosi, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamchagua anayemtaka na anamteua. Na pale pale akaendelea mpaka akafikia Halima, wanawake wote na kufika kwao mapema, lakini interview hawakufaulu, walifeli maskini. Mtume ziwa anakataa, ziwa anakataa, anakataa, na ni mdogo, mpaka Halima Saadia zamu yake inafika. Halima anatoa habari hii, anasema nilipompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliponyoosha mikono kumpokea Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, nikamkumbatia nikamtia vizuri kama ilivyo hali ya mzazi kumkamata mwanaye ili aweze kumhudumia, kumpa nyonyo. Anasema fa idha bithadi kharaja min thawbi, ziwa asili ya mwanamke pia kunyonyesha, kuchukua mkono na kutoa ziwa kwenye nguo ili ampe mtoto. Hiyo ndiyo ada yetu sote, aliye mkubwa na aliye mdogo, tumenyonya hivyo hivyo. Lakini Halima anasema nilistaajabu kuona ziwa latoka ndani ya nguo likufuata Mtume mtukufu salama. Ziwa likatoka, mtume akafungua midomo yake pasina kuambiwa. Ziwa la mfuata mtume, lajua kwamba huyu si mtoto wa Halima kama yule, kama wale, huyu ni kiumbe mwingine. Subhanallah, msalie mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka midomo yake mitukufu, midomo yake mitukufu.
اللهم صل وسلم عليه.
Utajiuliza midomo mingapi? Midomo mmoja, midomo miwili, midomo wa juu na mdomo wa chini. Ndivyo tumefundishwa sisi, midomo tuko miwili, walisana washafataini. Hivyo hivyo akaweka midomo yake miwili, akavuta maziwa. Subhanallah, tumsalie mtume. Mtume akavuta maziwa, wazazi wakapiga vigelegele, wakina mama lili. Na wao wanawaambia watu kila siku, ukisikia shekhe umefunga nikahi, mmemaliza Al-Fatiha, kule nyuma hujasikia, hiyo ndoa yako ina mtihani. Uje nikusomee rukia. Nakwambieni ukweli, wale wanamama kupiga vigelegele kuna hikma kubwa sana. Mtume alipovuta maziwa akavuta akavuta, akatikisa miguu, akasugua miguu. Kutikisa miguu kwa mtoto anayenyonya ni ishara ya kwamba mama huyu maziwa yake mazuri na ni matamu. Swalie Mtume. Hiyo ndio ishara, sio kwamba anacheza mtoto. Hata mbuzi anaponyonya kama mama ana maziwa matamu, utatikisa miguu na mkia acheza, hata ndama. Fuatilia utaona. Wewe kama una mtoto atikisi miguu akinyonya, shekhe uje tukufanyie tiba mbadala. Tumsalie Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Huyo ndiye Muhammad ibn Abdullah, akanyonya akavuta maziwa. Namaliza jamani, sichelewi. Akavuta maziwa kwa furaha na hamu, mpaka wazazi wakashangilia, wakaona kweli huyu Halima ndiye anafaa kumhudumia mtoto wetu Muhammad ibn Abdullah. Na ilivyokuwa ada ya kuzaa na kunyonyesha, ukianza ziwa la kulia ukampa, lazima pia ugeuzie na lingine pia tabaruku. Akamgeuzia ziwa la kushoto kusudi mtume atabaruku, ndo ada ya kunyonyesha. Mtume alikataa, akaufunga mdomo. Halima, utueleze kwa nini mtume alifunga mdomo Ziwa lingine la pili hili, shafaqatan li akhihi, ni huruma kwa yule ndugu yake ambaye ni mtoto wa Bi Halima. Msalie Mtume.
صلوا على النبي.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Huruma ya mtume haikuanza baada ya utume, ilianza kabla ya kuzaliwa kwake. Subhanallah, alikataa kunyonya kwa huruma ya mwenzake, ajua kwamba hili ndio langu na mwenzangu anyonye hili. Leo ukizaa mapacha ni watoto wako wanalingana, ni ndugu moja kwa moja wa sampuli moja, lakini subhanallah, kama una Hasan na Hussein, basi ukiwaita njoo mnyonye, utapata kizaazaa. Hasan kama ndo ataanza kunyonya, anataka apige mara mbili mbili tatu nne tano kusudi awai Hussein hajafika na huku avute. Uongo kweli? Haliyakuwa ni ndugu wa watu, hawana huruma kwenye kunyonya. Na kweli mtoto kama ni kibaka unamuona udogoni. Mtume hakuwa na tabia za ukibaka huyu. Leo sisi hapa tumenyonya kwa fujo mpaka mama yako na mchana nguo na muuma ziwa, alafu useme mtume mwanadamu kama mimi, wa innama ana basharu mithlukum yuha ilayya. Hauna akili kichwani, akili hakuna. We mama yako anakunyonyesha unamng'ang'ania bado masaa 4 nyonyo. Mtume akitia mara 3 4 5 yaftana, analizika tayari, anamhurumia hata mzazi. Leo sisi tumekuwa katika fujo kweli kweli. Huyo ndiye Muhammad ibn Abdullah. Halima interview yake ikawa inusuhi, akapita, wale wenzake wakarudi maskini kwa sababu hawana jipya. Akabaki Halima kufunga mkataba wa kumnyonyesha. Ni dili hiyo, ni pesa, ndio riziki hizo. Sema huku maskini atunyonyani, ukimzaa ni wako mwenyewe, unamnyonyesha mpaka unamsomesha, akifa unamzika mwenyewe. Lakini kule ilikuwa ada mashallah, wananyonyeshana, kunajenga mahaba na udugu. Leo sasa tupendani kwa sababu ya mambo kama haya. Tungekuwa mimi na wewe kwa fulani na wewe kwa huyu, tungekuwa tunapendana sana sana, hatuna ile hali. Lakini hii hali yetu hata kule kunyonyeana hatuna. Ndio unaona leo mambo mengi kweli kweli. Hamwezi mkapendana shekhe, utampenda saa ngapi? Lakini kama mtu mama yake ndio kakunyonyesha wewe, si mama yako pia, si ndugu yako huyo. Mambo kama hayo. Halima anasema nikafunga mkataba, nikamchukua mtume, nikamtia kifuani, nikapanda juu ya ngamia wangu. Maajabu, namalizia hapa, kisa kirefu kidogo, lakini nakikata pale pale kusudi tubakize hamu mwaka mwingine inshallah, maulidi mengine tukimalizie. Anasema nilipopanda juu ya ngamia wangu, maajabu, ngamia alikuwa amekonda, adhafu hali, atembea kwa kuchuchumka, kwa kujiburuta buruta kidogo. Anasema nilipopanda juu ya ngamia wangu, wa fawqahu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, na juu ya ngamia kuna Mtume sallallahu, kuna mtume mtukufu. Yule ngamia alipata nashati, uchangamfu, akaijiwa na nguvu za ghafla. Shekhe, nguvu zapatikana. Mtume akitajwa, kama unasikia uzembe unaamka, kama unajisikia ile nafsi imebana inakunjuka, kama unajisikia humum na humum zinaondoka.
Allahumma salli alayhi.
Salatan tunajina biha min jamii ahwali wal afat, na mengine majanga mengi mengi mpaka madeni yanakidhika. Alipopanda juu ya ngamia, anasema nilimwona ngamia akachangamka, akakimbia. Fa idha bijamal yajri, ngamia akimbia kweli kweli mpaka ule msafara wa wanawake wengine waliotangulia nikaupita, wakaniuliza mashanuki ya Halima, kulikoni, vipi, mbona tena ngamia yule yule? Yani leo subhanallah, sijui nitoe mfano gani. Sisi tunasema bajaji kwetu, ni tunasema tukutuku. Leo tukutuku uione tukutuku inapitwa na baskeli shekhe. Leo inaingia akilini. Wewe kama tukutuku yako inapita baskeli, basi hiyo tu sadaka tu, wala usiuze. Basi inshallah Bi Halima akawapita msafara mzima watu waliomtangulia, lakini yote hiyo ni rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Inshallah tukijaliwa muda mwingine tutapata nafasi kama zingine, tutaendelea kisa hichi tutakimaliza. Mwenyezi Mungu atusamehe, atupatie mapenzi yaliyokuwa ya dhati. Allahumma farij hamma al-mahmumin wa nafis karba al-makrubin. Allahumma qul ala hajatina wa tawil umurana wa bayyid wujuhana wastur uyubana walhamdulillah wal afa minkum.